Naam, mambo yamechemka pale ODM. Tumeona mambo yameendelea wiki hii, kumekuwa na mambo mengi sana. Vile vile jana tumeona Mama Ida Odinga ameweza kupatiwa kazi. Sijui maoni yako wewe utasema nini?
Okay, kwa majina naitwa Isaac Otieno, katibu mkuu wa Bunge la Mwananchi Kenya. Tukianza na maneno ya kuchemka kwa ODM, kunayo functions mbili, ya tumbocrats na wale wataka haki. Sisi kama wataka haki kwa ODM hatuwezi tukana hawa wazee ambayo wameweka tumbo yao mbele, na hatutawahi watukana. Kwa sahii unaona wamekosa ajenda yoyote ya kuongea, wanaanza kutukana mama wetu mjane na watoto wake. Sababu gani? Ya kukataa kuingia kwa hiyo maneno ya kukulishwa. Sisi vijana ambaye tumesimama na haki ya Baba Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga aliacha 10 point agenda, na kwa hii 10 point agenda ndio imeunganisha ODM na nini na hiyo UDA. Sisi kama watu ambaye tunaambiwa tunapinga Ruto, ama Winnie venye anapinga Ruto, Sifuna venye wanapinga Ruto, hawapingi Ruto kwa ubaya, wanaambia Ruto na hii tumbocrat team ya ODM ya kwamba tekelezeni zile vitu mlisikizana na Baba Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio kitu tunalia, na hiyo ndio kitu tunasema, na hiyo ndio kitu Winnie Odinga amesimama nayo. Hiyo ndio kitu Sifuna amesimama nayo. Hiyo ndio kitu Osotsi, Babu Owino, Amisi wamesimama nayo. Niambie, siku ile yoyote umewaisikia mtu kama Winnie Odinga, msichana wetu mdogo, ametukana mtu yoyote katika ile timu? Iko na hiyo timu wanafanya nini? Matusi, badala watupatie ajenda zao, venye wanakula, venye wanakulishwa, hawatuambii. Sisi at least watu wetu wanasema okay, sisi tunasema hii na hii na hii na hii, kuna 10 point agenda. Hii 10 point agenda imefika wapi? Unaona, hiyo ndio mgogoro iko pale. Na mgogoro ukiangalia upande wa timu ambayo ina support William Ruto, angalia John Mbadi ako wapi? Ako kwa treasury. Anakula wapi? Serikali. Boss wake ni nani? William Ruto. Angalia Opiyo Wandayi ni wapi? Energy. Anakula wapi? Serikali. Boss wake ni nani? Sai boss wa Opiyo Wandayi wala nani si Oburu Oginga, ni William Ruto. So kila kitu ambaye hao watu wanasema, akina Hassan Joho wanasema courtesy of nani? Boss wao. Na boss wao ni nani? Boss wao ni William Ruto. So maneno ya mgogoro ya ODM iko kati ya waongo na wasimamia ukweli, na hapa karibuni ukweli inaenda kujitokeleza, sababu wanasemanga, wahenga walisema giza haiwezi patana na nini? Na mwangaza. Sasa mwangaza iko hapa karibu kuonekana. Niambie sasa, saa hii mzee Oburu Oginga anajaribu kufanya juu chini kuleta Wajaluo pamoja ili wamsupport. Na tukisema, tukiuliza hiyo ni ukabila ama hiyo ni nini, tunaambiwa huyu mzee wa hapa juu, nani huyu former deputy president Gachagua eti ndio mkabila, eh? Huyu akitetea Wakikuyu, huyu pia anatetea Wajaluo, si hao wote ni wakabila ama? Raila Odinga hakukuwa mkabila. Raila Amolo Odinga alikuwa anatetea mwananchi wa kawaida kutoka chini hadi juu, na hiyo ndio msimamo ya vijana ambaye wanatetea haki kwa ODM. Tuliona jana pia William Samoei Ruto ame appoint Mama Ida Odinga. Nataka kuongea na Mama Ida Odinga. Ile kofia ya Raila Amolo Odinga, kunayo Mnigeria fulani alipeana pesa over 100 billion ili apewe nini? Apewe hiyo kofia.
Na Mama Ida alikataa. Saa hii William Ruto anampatia kazi ya 2.5 million. Eh? Then allowances ya mwaka ni 1.5 million. Ambapo hiyo pesa bado hata haiwezi fika ile alikataa. Tunajua William Ruto anataka kumaliza kabisa ODM. Na amejua vizuri mtu ambaye ako na hiyo certificate ya ODM ni Mama Ida Odinga. Anataka kumtoa Kenya ama anataka kumtoa kwa siasa za Kenya, ili aende apotee wapi? Hapa kwa UN. Eh? Ndio aachane na siasa, apeane kila kitu ya ODM. Eh? So tunaambia Mama Ida Odinga, Kasongo asikuingize box. Kasongo asikuingize box. Maana akikuingiza box, ODM itasambaratika. Na tunakumbuka vizuri Gachagua akisema ya kwamba Ruto alimwambia atadeal na ODM, atadeal na Raila, baada ya kudeal na Raila adeal na ODM. Na saa hii tunaona maneno ya Raila iliisha. Saa hii ako na ODM. Na tumekuonea 18. Tuliona huyu Kasongo 18. Kasongo aachane na chama kubwa ya Kenya. Mama Ida Odinga, tunakuomba. Kazi ni mzuri ndio, lakini wewe ndiye mama yetu mkubwa hapa Kenya. Sisi hatutambui mama yoyote. Wewe ndiye mama Mandela wetu hapa Kenya. Tafadhali, hiyo pesa ni kidogo, uache, reject that job, sababu ukikubali hiyo kazi, ukae ukijua pia ODM imeenda na familia ya Raila Amolo Odinga. I'm not talking about Jaramogi Oginga. I'm talking about Raila Amolo Odinga family imeisha. Na hiyo ndio kitu ambaye William Samoei Ruto anajaribu kufanya, sababu anajua vizuri ya kwamba huyu msichana wetu akiachwa tu kidogo, hiyo ni generator ya Raila Amolo Odinga iko hapo ndani yake. Eh? Huyo msichana ni baba yake fully. Na wameshamuonea 18, wanajua vizuri akiachiliwa baba hajakufa, baba ako. Na hata wakiamua kumaliza ODM, baba Raila Amolo Odinga alituambia hata akienda spirit yake iko na sisi. Na hiyo ndio maana bado tumesimamia haki ya kibinadamu ambaye Raila Amolo Odinga alikuwa amesimamia katika hii nchi na katika hii bunge la mwananchi. Tunaambia watu wa ODM ambaye wamesimama na haki ya kwamba patron wetu ambaye alikuwa Raila Amolo Odinga, spirit yake iko ndani yetu na spirit yake bado iko katika bunge la mwananchi. Na kwa sasa tutafanya ile kitu ambayo inatakikana hivi karibuni. Kwa saa hii bado tunajua patron wetu ni Raila Amolo Odinga, hata akiwa wapi 6 feet, yeye ndio bado kiongozi wetu. Sababu gani? Hatujaona mtu yoyote ambaye amesimamia haki ya kibinadamu bado katika ODM. Sababu hizi vyama zote hawa watu ni walaghai wote. ODM ndiye chama ambaye tunajua inasimamianga haki ya kibinadamu, lakini yule mzee wetu ambaye amepewa ukubwa wa ODM tunamheshimu tena kabisa, tunamheshimu tena kabisa, lakini kitu ambaye tunasema hajawahi tokelezea hata tukienda maandamano hatujawahi muona, eh? Hata kama tunatetea kitu aina gani hatujawahi muona. So yeye hatuwezi mchukua kama kiongozi wetu ambaye anapigania haki ya kibinadamu. Yeye ako pale kuwakilisha watu wa Siaya na tumbo yake na wale ambaye wako nyuma yake, lakini tunamheshimu kama kiongozi wetu wa nini, wa chama saa hii. Lakini tunamwambia tafadhali, Mheshimiwa Oburu Oginga, tunakuheshimu na tunakuheshimu zaidi. Fuata zile vitu ambaye baba Raila Amolo Odinga aliacha. Usipofuata hii ODM Inaenda kugawanyika mara ngapi? Na yako itakuwa ya kijiji, ya vijana ndio itabaki ya Kenya. Na sisi kama vijana wadogo ambaye tumekandamizwa katika hii nchi, tutasimama na yule mtu ambaye anatupigania. Sisi ambaye tumekandamizwa, kazi hatuna, kila kitu hatuna, tutasimama na haki yetu, na haki yetu tunajua iko pande gani. Hiyo ndio tutasimama nayo. Kwa saa hii hiyo 10 point agenda, badala mzee apeleke mbele, sisi tunaona hatafanyi nini, afuatilii. Kwa saa hii nakuambia, kwa hii 10 point agenda, inclusivity ambayo iko kwa 10 point agenda, SHA managers 13 people wanatoka kwa tribe moja, alafu mnatuambia, "Oh, tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri." Tuko vizuri wapi? Lazima ODM ifuate zile vitu Raila Amolo Odinga aliweka, na kama akina Simba Arati wanaona wanaenda kukua one term, wacha Simba Arati muendelee kukula huko, lakini mkae mkijua amuko na wananchi. Asante.
Asante sana basi.